Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na silsila yetu hii ya kumjibu bwana wa Kishia na kumwekea wazi sababu ambazo kwamba zinatufanya sisi tusikubaliane na madhehebu yake. Anatulingania katika madhehebu hiyo, lakini na sisi tunamlingania katika madhehebu hizi, tunaona ndio kwa haki kwa huku na kwake kuna batili. Na utakumbuka kwamba nilikuwa bado niko katika masala ya tahrif al-Quran, kwamba madai ya Shia kwamba Qurani imepotolewa. Nilisema tutakuwa na silsila kidogo darasa hii kwa sababu lengo langu ni kwamba niwanukulie watu vitu kutoka katika vitabu vya watu ambao kwamba wanakubalia katika ulimwengu wa Kishia. Na nafanya hivi kwa sababu najua Mashia katika jumla ya mafuhumu yao ya takia, ndio takia kwao ni kwamba wanapoona kwamba kitu kitawatia dosari na hawana njia sahihi ya kuweza kukipinga, anaweza kutafuta njia ya kudanganya, akakwambia, akijua kama hujui, kwa mfano kabisa, atakwambia hicho kitu kwetu hakuna. Si kweli, anasema watu mitaani. Na akijua kama unajua, atatafuta njia nyingine yoyote ile kupiga takia. Nakumbuka katika miaka mingi sana tangu niko kijana, alikuja Abdullah Nasir kwa Mombasa, alikuja Unguja akatoa muhadhara wake pale kwenye jamaati la Mashia Kiponda pale. Basi katika jumla ya maelezo yake alisema kwamba watu wanawatuhumu Shia kwamba wao wanaruhusu kuwaingilia wake kwa njia ambazo si za kimaumbile, na hili si kweli. Mwana mwenye ushahidi alete. Mimi wakati huu nilikuwa ushahidi ninao, nilikuwa nimesoma kitabu cha mmoja katika vigogo kabisa wakubwa wa Kishia na nguzo zao za ilmu, anaitwa Ash-Sharif al-Murtada. Sasa Sharif al-Murtada katika kitabu chake Al-Intisar kasema kwa uwazi kwamba hilo ni halali, linajuzu. Lakini yeye Abdul Nasir aliona pale kwamba hakuna mtu anayejua wala anayesoma vile vitabu vyao. Na halikadhalika ukisoma fatwa za Asistani utaona kwamba yeye anaona mtu bora tu aache hilo jambo, lakini haonyeshi kwamba ni haramu katika fatwa zake Sistani. Na ukiangalia tafsiri ya Tabatabai utaona kailetea ile herufi anna maana zote ambazo kwamba zote zinawezekana, na maana moja katika hile ni maana ambayo kwamba inahalalisha kumwingilia mtu au kumwingilia mke kwa njia ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo jambo lipo, na wengine wanasema kwa uwazi, na mjadala mimi nishafanya nao kwa urefu katika internet, wanaruhusu, lakini wengine walikuwa nini, walikuwa wanaficha ficha, wanaogopa, basi atakwambia hicho kitu si kweli. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo lazima tunukuu kutoka katika vitabu vyao. Leo niko na kitabu cha bwana Al-Kulaini. Al-Kulaini ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa Kishia na ndio tegemeo kubwa sana la hadithi. Anavyozingatiwa huyu katika ulimwengu wa Kishia ni kama Al-Bukhari anavyozingatiwa katika Jumhur. Umefahamiana eh? Na taban Shia kila kitu kwake kinakuwa zaidi yani. Sasa huyu bwana ana vitabu vyake, katika hivyo ni Usulul Kafi na Rawdatul Kafi. Katika sehemu hizi kanukuu kama sehemu 32 ya vitabu hivi utakuta zenye kuonyesha, ani kanukuu riwaya zenye kuthibitisha kwamba Qur'ani imepotolewa, kwa maana kwamba ile Qur'ani asili haipo bado, na yeye hakuzipinga. Na kwa hivyo hata baadhi ya maulama wa Kishia wamemtegemea kwamba na yeye ni miongoni mwenye kukubaliana na itikadi hiyo ya kwamba Qur'ani imepotolewa. Sitaki nisome kila kitu kwa sababu nataka nimalize hii maudhui haraka haraka ili tuende katika maudhui nyingine. Na leo nakunukulieni vipande vipande tu kwa sababu vile vile kama nilivyokuambieni sitaki kunukuu hadithi yote, hadithi yenyewe ni kwa refu, watu wengine tutapoteza wakati. Tunakwenda katika ile pointi tu. Ukisoma kitabu hichi Usulul Kafi katika ukurasa 294 kwa chapa niliokuwa nao mimi, imetiwa maelezo na Muhammad Jaafar Shamsuddin.
Umefahamiana eh? Darul Maarif lilmatbuat. Nukulu kama hizi huziona katika vitabu vingine, lakini chapa tofauti. Katika sehemu hii mlango wa 97 unwani yake inaanza fihi dhikru sahifati waljafri waljamia wa mushafi Fatima, ndio unwani yake. Anataka kuthibitisha hapa kwamba Sayyida Fatima radhiallahu ta'ala anha alikuwa na msaafu wake vile vile ambao bado huo msaafu haujadhihiri mpaka leo. Msaafu huo mkubwa kushinda hii yetu sisi mara tatu. Katika baadhi ya riwaya ya Kishia mlango huu huu utakuta kwamba zinaonyesha kwamba msaafu huu ni msaafu mbali, lakini nyingine zinaonyesha kwamba hapana, msaafu huu ni ule ule wa Alimamu Ali aliouandika baada ya kufa Mtume katika kipindi ambacho kwamba Saida Fatima alikuwa anajiwa na Jibrilu kuja kumliwaza siku zote. Jibrilu anamshukia kumliwaza kwa sababu ya kifo cha baba yake. Sasa sijui na huyu Saida Fatima naye ni nabii au vipi? Manake Jibrili kwa anakujia na siku zote riwaya zinavyoonekana kwamba alikuwa anamuona, yani ndio zinavyofahamika. Hazikusema kwa uwazi katika riwaya zilizo na mie, lakini zinafahamika hivyo kwa sababu anakuja siku zote anamliwaza na anampa pole na kumfahamisha babake kwa sehemu gani, kwa hivyo ili apate kufarijika. Na huku Saidina Ali anaandika msahafu. Katika riwaya hii anaanza hivi: kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abu Muhammad. Huyu kamjia alimamu Jaafar as-Sadiq, kamjia ili kumuuliza masala yake. Kwa hivyo alipoingia akamuuliza hivi, kwanza alimamu Jaafar as-Sadiq akamuuliza yule mtu. Hii pointi ya kwanza ishie katika hadithi ya uongo, upate kujua kama uongo wa Kishia katika vitabu vyao na ulivyojazana. Alimamu Jaafar Sadiq anamuuliza, hahuna ahadun yasma'u kalami, kabla kuuliza swali la kwanza, je, hapa hakuna mtu yoyote hapa ambaye kwamba atakuwa anasikia tukizungumza hapa? Atakuwa anasikia mazungumzo yetu? Tuko peke yetu, mimi na wewe tu. Mtiaji maelezo hichi kitabu hapa chini hapa akasema hivi: isharatun ila anna mas'alatahu mimma la yajuzu an yasma'aha ahadu min al-mukhalifin. Hii ni ishara kwamba yale masala yake anayotaka kuzungumzia ilikuwa ni katika jumla ya mambo ambayo kwamba hayajuzu kusikiwa na mtu yoyote katika watu wa madhehebu nyingine ambayo kwamba si Shia. Sasa hapo kwanza angalia kwamba huyu ni imamu maasumu, ni imamu ambaye kwamba anamrithi Mtume risala. Risala imetoka kwa Mtume, imepita kwa Imamu Ali, imekwenda mpaka ikamfikia huyu alimamu Abu Abdillah Jaafar Sadiq. Na malengo la maimamu hawa ni kwamba waje waongoze watu katika njia iliyonyooka, wafundishe kipi kinafaa, kipi hakifai. Lakini badala yake hapa anaficha, anampa siri mtu maalumu, na si siri, ni mafunzo ya dini, anampa mtu maalumu. Ndio kama kule Qurani alipoa mtume afikishe kwa ulimwengu, kampa Ali tu. Na hapa Alimamu Jaafar Sadiq anazungumza na mtu wake special tu, wengine sitakasikia. Haya ndio dini hiyo. Manake hawa wanakuwa wanazua uongo, alafu ule uongo na wageukia wenyewe. Chambele cha wazungu na backfire. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hizi ndio riwaya za Kishia zilivyo. Huu ndio ushia wenyewe. Yaani nyinyi mkisoma vitabu vya Kishia mtastaajabu. Naona ajabu sana mimi watu ambao kwamba wamesoma wengine na akili zao wakadanganywa kama hivi. Utaona vituko vituko tu wewe. Madhehebu yote imetegemea katika riwaya za uongo, imetegemea tawili za uongo za aya, tawilati batila, imetegemea mambo yote ni tamthilia, ni theater tupo wanafanya mambo yote. Kwa hivyo, na hapa bwana anasema hivi, anasema kwamba imamu anauliza, ha huna ahadun yasma'u kalami, hivyo hapa kuna mtu anasikia maneno yangu haya? Baada ya hapo anasema farafaa Abu Abdillahi sitran bainahu baina baitin akhar fattalaa fihi thumma qala. Kisha baada ya hapo al-Imam Abu Abdillahi yani Jaafar Sadiq akafungua pazia lake, akainua pazia ambayo liko baina yake na nyumba nyingine, akachungulia ndani yake.
Imamu wachungulia nyumbani ngwa. Kwa hivyo imamu wachungulia nyumbani kwa watu, imefahamiana eh? Kwa lugha ya vijana piga bodi. Haya ndio imamu vipi huyo jamani? Riwaya hiyo ndio riwaya na sahihi hiyo, sio kama riwaya ya kuchezea hiyo, ni riwaya sahihi yani, katika kitabu sahihi asahu min asahi alkutub. Kwa hivyo akachungulia ndani yake. Baada ya hapo tena ndo akaanza kumjibu yale maswala yake. Maswala yake ni mengi hapa, mimi sindai kunukuta kitu na kwenda katika zile point ambazo kwamba ninazitaka. Sasa baada ya hapo utaona kwanza pointi moja nimekupa hiyo katika maneno nukuu kwamba mtu katumwa kwa ulimwengu, lakini hiyo risala anaificha, anaitoa kisiri, anampa mtu mmoja tu. Pokea hapo kwanza. Pointi ya pili ni kwamba kwa mujibu wa maneno haya anauliza Imam Jaafar Sadiq, je, kuna mtu hapa anauliza na baadaye anafungua pazia kuzama nje, kuzama nyumba nyingine, kwamba je, hakuna mtu akanatusikia? Ina maana kwamba Imam Jaafar Sadiq alikuwa hajui ghaibu wala hajui wala si maasum manake. Lakini riwaya hii, hadithi hii naikata sababu refu hapa mbele utakuja kuona kwamba kumbe alikuwa anajua ghaibu Imam Abu Jaafar Sadiq, na si peke yake ndio. Hata hii nakumbuka siku moja katika ukumbi wa Zanzinet, ili mmoja katika mashia alitia taaliki yake akasema, ya maneno yote siyakumbuki, lakini baadaye hii point aliyozungumza hii naikumbuka, akasema ikiwa maimamu wetu wanajua ghaibu, sasa kule tena sijui alimalizia vipi, yani tuseme kwamba ikiwa alikuwa anajua ghaibu basi itakuwa hivi hivi hivi, kitu kama hivyo, lakini neno wanajua ghaibu nalikumbuka. Kwa hivyo ni itikadi ya Kishia. Yule hakusoma, si msomi ninavyojua mimi, yule mtu aliotia, sijasikia kama ni msomi, lakini ni mambo hapo kutoka kwa mashehe wao kwamba maimamu wanajua ghaibu, na ndivyo zinavyoonyesha riwaya zao nyingi, sio moja. Lakini hapa mbele riwaya hiyo hiyo, sikiliza anavyosema katika ukurasa wa 295 sasa anasema thumma sakata saa thumma qala, kisha Abu Jaafar Sadiq akanyamaza kitambo kidogo, halafu akasema inna indana ilma ma kana wa ilma ma huwa kain ila an taquma saa, hakika sisi maimamu Ahlul Bait tuna ilmu ya mambo yaliyokuwa huko nyuma, yote tuna ilmu hiyo, na tuna ilmu ya mambo yatakayokuwa mpaka siku ya Kiyama tunajua. Mbona hakujua kama pale kuna mtu hakuna, mpaka akachungulia nyumbani ngwa, akaondoa pazia akachungulia nyumbani kwa watu, kwa Kipemba nyumbani ngwa, nyumbani kwa watu na kusemea Kipemba kidogo mpaka kujifunza Kipemba. Aiwa, Mpemba kwamba nyumbani ngwa maana yake nyumbani kwa watu. Sasa hakujua bwana huyu kama hakuna mtu pale, lakini anajua mambo yaliyopita nyuma yote anajua, na mpaka kiyama anajua. Hadithi hivi ndio batili inavyojigonga. Kwa hiyo pointi ya pili shika katika hadithi hii. Lakini pointi ya tatu ndio muhimu, kwamba hapa kataja vitabu tele ambavyo kwamba wanavyo. Kwa mfano akaanza hapa akasema inna indana aljamia wama yujrihim ma aljamia qala qultu ju'iltu fidak au ma aljamia qala sahifa tuluha 70 dhira'an bi dhira'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa imla'uhu min filqin fihi wa khatta Ali biyaminihi ila akhir ma qala, kwamba sisi tuna kitabu ambacho kwamba kinaitwa Aljamia. Kitabu hichi urefu wake basi ni dhiraa 70 za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho kwamba Mtume kakitolea imla mushafahatan, fahamu min filqi, yani mushafahatan, kakitolea na Imamu Ali ikawa akiandika kwa mkono wake mwenyewe wa kuume. Kitabu hicho nyewe hamna leo, hata mashia hawanacho. Anasubiri nani? Mahdi aje akidhihirishe. Tumo twapotea tu. Mtume aliyotumwa aje awafikishie risala tu kwa walimwengu, watu mpaka leo risala hakuifikisha, au tunapotea, hawajui kilicho ndicho kisicho, wanasubiri mpaka aje Mahdi. Karne 14 mpaka 15 sasa hivi tunakwenda hiyo 15 tena, hatujui halali na haramu ilivyo. Elimu imefichwa. Ndio mtume huyu ambaye kwamba wama ala rasuli ila albalagh mubin, ndio huyu mtume ambaye kwamba hakutumwa isipokuwa afikishe ufikisho lo wazi. Haya, kitabu chingine wakasema, anasema Al-Imam Jaafar Sadiq anasema wa inna indana al-jafr wa ma yujrihim al-jafr Na pia tuna kitabu kinaitwa Jafar. Ni kitabu gani hicho? Akamwambia wi'aun min adam au min udum fihi ilmu nabiyina walwasiyina wa ulamau wa ilmu alulamai alladhina madau min bani Israil. Tuna kitabu chake kinaitwa Jafar. Aljafar hii bwana ni kitabu ambacho kwamba kimefanywa kwa ni chombo cha ngozi, yani chombo cha ngozi. Ndani yake kuna ilmu ya manabii wote na ilmu ya makhalifa wote mawasii na sio hawa tu, mpaka waliopita huko, na ilmu ya wanavyuoni wote Bani Israili wale. Kwa hivyo hawa maimamu wa Kishia itakuwa wamepita manabii wote wamepita. Maanake ilmu ya Adamu wanayo wao, ilmu ya Ibrahimu wanayo wao, ilmu ya Musa wanayo wao, ilmu ya mitume wote wanayo wao, na ilmu ya makhalifa wao wanayo wao, na ilmu ya wanavyuoni wa Bani Israili wote wanayo wao. Hawa wamepita mitume wote. Hivi ndivyo ilivyokuwa Shia ikijengwa katika nyoyo za watu, na mpaka leo ndio na Shia, yani walivyo madhehebu yao ya nini wenyewe, lakini hawajui wenyewe kama ni mambo ya kupandikizwa na kuwa psychologically wamekuwa programmed namna hii, waamini kitu ambacho kwamba hakipo. Na yote na sababu yake ni sababu kwamba wao, tutakuja kuelezea zaidi huko mbele tujaliwa, ilipotokea ile mizozo Bani Umayya na makhalifa hawa na hawa kina Hasan na Hussein hawa, ndio pale ilipoanza wakaona katika kuwatetea wale waanze kutunga mahadithi mengi ya uongo, wakawa ndio wanatetea, kumbe ndio wanaharibu dini ya Mungu. Hailindwi kwa uongo bwana. Dini ya Mungu iko wazi, hailindwi kwa uongo. Alifanya dhulma yake. Haya, Mwenyezi Mungu tayari sheria za dhulma, ambayo dhulma katika Qur'ani hakuna haja ya uongo yani. Kwa hivyo hicho kitabu chingine. Halafu ndio kuna huo msahafu wa Sayyida Fatima, akamwambia wa inna indana la mushafa Fatima, na hakika sisi tuna msahafu wa nani? Bi Fatima. Wa yudrihim ma mushaf Fatima. Halafu akamwambia mushafu fihi mithlu qur'anikum hadha thalath marrat wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid. Aambia msahafu wa Fatima, bwana tuliokuwa nao sisi, basi kama msahafu wenu nyinyi huu ni mara tatu. Amechanganya Qur'ani mara tatu ndio utapata Qur'ani ya Sayyida Fatima. Lakini ndani yake humo hiyo Qur'ani ndio kwa nyinyi kule haipo hata herufi moja. Kwa hivyo ni Qur'ani mpya hiyo. Kwa hapa inafahamika kwamba Qur'ani msahafu huu tofauti na ule wa Sayyidina Ali, inafahamika. Lakini kule katika riwaya nyingine utaona vile vile kwamba msahafu Sayyidina Ali ndio huo Fatima. Migongano namna hii, na hizi ndio riwaya zao, unaweza kuwa kuthibitisha itikadi zao kama hizi. Sasa huyu bwana ana mambo mengi Ana mambo mengi sana. Mimi naruka. Hii ni juzu ya kwanza nimesoma hapa kidogo. Hebu tuangalie kidogo katika juzu yake ya pili, sehemu moja, ili upate kuzidi kuona mgongano baina ya maneno yao. Na Kulaini bwana, huyo ni Kulaini, Al-Kulaini Bukhari wa Kishia. Na taban madamu katika Shia atakuwa ni bora kushinda Bukhari. Katika juzu ya pili kwa chapa niliokuwa nayo, taban chapa zinatofautiana. Huko juzu ya pili ukurasa wa 583. Mlango ndio njia rahisi ya kupata hii sehemu ni kuangalia mlango. Mlango wake ni babu mlango wa 281, babu anna alqur'ana yurfa'u kama unzila, mlango kwamba Qur'ani itaondoshwa kama vile ambavyo kwamba imeteremshwa pia baadaye itaondoshwa. Mlango huo kuna riwaya mbili tu hapo, moja mbili basi. Hapa anasema hivi, anaulizwa mmoja imamu wao, yani mfuasi anamuuliza imamu, anamwambia inna nasma'u al-ayati fi al-Qur'ani laysa hiya indana kama nasma'uha wala nuhsinu an naqra'aha kama balaghana ankum fahal na'tham? Faqala la iqra'u kama ta'allamtum fasayatikum man yu'allimukum. Riwaya inasema kwamba mfuasi anamuuliza imamu, anamwambia kwamba hakika sisi tunasikia aya za Qur'ani ambazo kwamba hatunazo sisi kama tunavyozisikia, wala hatuwezi kusoma vizuri kama vile ambavyo kwamba imetufikia kutoka kwenu. Je, tunafanya makosa, tunapata dhambi sisi? Akamwambia hapana, mpate dhambi, zisomeni kama mlivyojifunza, yani someni Qur'ani hiyo hiyo iliyokufikieni. Fasayatikum man yuallimukum, lakini atakujieni yule ambaye kwamba atakufundisheni, yani al-Mahdi Muntadhar, kama zilivyo riwaya nyingine nyingi zinavyoonyesha. Haya ni mengi kama nilivyokuambia, huyu bwana ana sehemu kama 20 na 32 katika vitabu vyake ambazo kwamba anazungumzia masala kama haya. Lakini tena angalia mgongano mwingine hapa sasa. Yaani itikadi yote na kwamba ni batili lazima ijigonge kichwa na mguu tofauti namna hivi ndio unaona. Qur'ani ya kule ambayo kwamba imefichwa, riwaya zinatuambia nyingi kwamba Qur'ani hiyo alimtume alimkabidhi nani? Saidina Ali. Na Saidina Ali alipokuwa nayo kwa nani? Wale masahaba wa mwanzo Abubakar na Umar, wakakataa Qur'ani hiyo, akaificha, hakuwapa tena, na akamwambia kwamba hiyo Qur'ani itakwenda mkono kwa mkono kupitia kwa watoto wangu mpaka kufikia kwa Al-Mahdi al-Muntadhar, kwa maana kwamba hakuna yoyote Qur'ani hiyo anayojua, hata mmoja aliyoiona. Imekuwaje tena hawa wamezisikia hizi aya zikisomwa, wamezipata wapi? Na Qur'ani imefichwa, hakuna alokuwa nayo, hata maimamu hakuambia watu wao. Sasa hapa ile kapata wapi? Ndio utaona, angalia uongo unavyojigonga huo, Uongo uko namna hiyo. Qur'ani bado imefichwa na Al-Mahdi ndio anayo sasa hivi, kakaa nayo huko, asubiri ape ruhusa ya kujichomoza, achomoze aje na Qur'ani yake ambayo kwamba imeteremshwa kwa Saidina Ali. Sasa hawa wamepata wapi kujua? Na utaona baadaye, nitakunukulieni katika darasa nyingine, nitakunukulieni aya tele ambazo kwamba anasema zimeondoshwa maneno, kwamba hapa limeondoshwa Ali, hapa limeondoshwa Ahlul Bait, aya za Qur'ani. Mmepata wapi? Na nyinyi mnatuambia kwamba ile Qur'ani iko kwa Al-Mahdi al-Muntadhar na kwamba ilikuwa na mkono kwa mkono, wala hakuna aliyefundishwa Qur'ani hiyo. Kudhihiri kwake ni kwa wakati maalum, kwa mujibu wa riwaya yenu, kama tutadhihiri wakati wa nani? Wal Mahdi Muntadhar. Haya, huyo ni mmoja. Sasa hapa mimi nina vitabu vingine ninavyo katika vitabu vya Mashia na vingine sina vitabu vyao, lakini na nukuu kutoka kwa watu ambao kama wameandika, lakini si kwamba na nukuu tu, wale watu walioandika masala ya tahrifu Qur'an wana vitabu vyao vile ambavyo kwamba ninavyo, kila nikirejea nakuta sawa sawa walivyonukuu. Kwa hivyo vile ambavyo sina huwa nawaamini kwamba ni wa kweli, kwa sababu nilivyo navyo vote, kila anapoandika kitu nikirudi na kukuta vile vile, sikuti ameongeza herufi hata moja. Kwa hivyo nawaamini kwamba ni wa kweli, na hichi kitabu kimeenea, watu wanakijua, Ashia wa Tahrifu Qur'an ya Muhammad Malallah. Hebu kidogo tumwangalie bwana anasema vipi katika kitabu chake hichi. Anamnukuu pia Abul Qasim Al-Kofi. Bwana huyu anasema hivi katika kitabu chake hichi anakiita Al-Istighatha, ukurasa wa 25, anasema hivi: wa min bid'ihi, katika bidaa zake nani? Bidaa za Abubakar, annahu lamma arada an yajma'a ma tahayya min al-Quran, kwamba alipotaka kuikusanya ile Qur'an aliyokuwa nayo ilikuwa iko tayari, sarakha munadihi fi al-Madina, alipiga kelele, yani alinadi, yani wenye kunadi katika mji wa Madina, man kana indahu shay'un min al-Qur'an falyatna bihi, kwamba alisema kwamba yule ambaye kwamba, yani huyo ni mtu katumwa na Abubakar, anasema kwamba mwenye chochote katika Qur'ani basi atujie. Thumma qala, kisha akasema, la naqbalu min ahadin minhu shay'a illa shahidai adlin wa innama illa shahidai adli, lakini hatuikubali mtu yote kwamba tulete Qur'ani tuambie hii ndio Qur'ani mpaka patikane mashahidi wawili waadilifu. Halafu yeye anatia yake hapa, anasema wa innama arada hadha alhal lialla yaqbalu ma allafahu amirul mu'minin alayhi salam. Alidai hivi Abubakar, hawa walisema hivi ili wapate njia ya kuikata ile Qur'ani iliyotungwa na nani? Na Alimamu Ali. Idh kana allafa fi dhalika alwaqt jamii alquran bitamamihi wa kamalihi min ibtidaihi ila khatimatihi ala nasaq tanzili, kwamba wakati huo, kwa sababu alikuwa vipi, alikuwa muallim mtu pekee yake ambaye kwamba kaiandika Qur'ani tangu mwanzo mpaka mwisho kamili kabisa kwa utaratibu ule ule ulioteremka.
Falam yaqbal dhalika minhu, lakini hakuikubali Qur'ani hiyo kutoka kwake, khaufan an yudhhira naam, an yadhhara, naam, khaufan an yadhhara fihi ma yufsidu alaihim amrahum, ili kwa kuhofia isije nini yakadhihiri mambo ambayo kwamba yataharibu jambo lao, yataharibu jambo lao. Falidhalika qalu, na kwa hivyo ndio wakasema la naqbalu alqur'ana illa min la naqbalu alqur'ana min ahadin illa bishahidai adli. Kwa hivyo hatukubali kwamba Qur'ani kutoka kwa mtu yote mpaka washuhudie mashahidi wawili waadilifu. Kwa hivyo hiyo ndio lawama yake Abubakar kwamba kusema kwamba washuhudie mashahidi wawili waadilifu. Yaani alitaka Qur'ani watu wachukue Qur'ani waweke tu, aseme ni Qur'ani. Haya, halafu kuna kigogo mwingine, chuma kikubwa kweli kweli hicho, alimu mkubwa huyo Sheikh al-Mufid. Sheikh al-Mufid kitabu chake anakiita Awail al-Maqalat, Awail al-Maqalat, ukurasa 13. Anasema maneno haya, anasema na nukuu baadhi tu, maana yote itakuwa nini. Anasema kwamba wattafaqu ala anna al-a'immata al-dhalal au a'immata al-dhalal, naam, a'immata al-dhalal واتفقوا على أن أئمة الضلال خالفوا في كثير من تحريف القرآن وعدلوا فيه عن موجب التنزيل وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Wamekubaliana maimamu wao, mashekhe wao wamekubaliana kwamba viongozi wa upotovu aimatu dhalal ndio nani? Ndio kina Abubakar na Umar na wengine masahaba wengine, ndio aimatu dhalal hao, viongozi wa upotovu. Wamekwenda kinyume hao katika mengi, kuanzia kuipotosha Qur'ani na kuiweka sawa, kuibadilisha badilisha, kuirekebisha rekebisha, tofauti na vile ilivyoteremka, na hali kadhalika walibadilisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani kwa mujibu wa Sheikh al-Mufid hii sio haijatimia. Huyo ni Sheikh al-Mufid mkubwa huyo, si mchezo. Yaani ukitambua Sheikh al-Mufid wewe fikiria kama mtu kama Ibn Hajar al-Asqalani, yani ndio fikiria mtu kama huyo yani. Fikiria mtu kama Imam Suyuti, mtu kama huyo unaambiwa katika Sunni. Mfahamiane, fikiria mtu kama Ibn Taymiyyah katika Sunni, unaambiwa mtu kama huyo ndio Sheikh al-Mufid huyo. Lakini maneno yake na Qur'ani imepotoshwa. Kwa hivyo si jambo la mitaani, si jambo la mitaani wala si jambo la kutajwa na watu wadogo wadogo, masheikh wadogo wadogo. Ni kitu kimetajwa na wanavyuoni wakubwa mno wa Kishia. Halafu naam, halafu kuna hapa katika kitabu chake huyu bwana akamtaja vile vile Al-Ardibili wa Tahrif al-Quran. Ana kitabu chake huyo anakiita Hadiqatu Ashia. Anasema kwamba naam, anasema inna Uthmana qatala Abdullah bin Mas'ud, kwamba Uthmani kamuua nani? Kamuua Abdullah bin Mas'ud. Hana uongo huo, ulikuwa hana kichwa wala miguu. Baada an ajbarahu ala tarki almushaf alladhi kana indahu, baada ya kumlazimisha Umar kamlazimisha nani Ibn Mas'ud kwamba aachane na msahafu aliokuwa nao Ibn Mas'ud, yani aachane nao. Mfahamiana? Wa akrahu ala qira'ati dhalika almushaf alladhi allafahu farattabahu Zaid bin Thabit biamri, na akamlazimisha kwamba lazima asome msahafu aliokuwa nao nani, uliokuwa umeandikwa na Zaid bin Thabit. Umar akamuua nani? Somhan Uthmani. Ni uongo ulikuwa huna maana wakini vile vile. Halafu akasema kwamba waqala alba'd, wengine wakasema inna Uthman amara Marwan ibn al-Hakam wa Ziyad ibn Samura alkatibaini lahu an yanqula min mushafi Abdillah ma yurdihim wa yahdhifa minhu ma laysa bimardhi indahum wa yaghsila albaqi. Haya ndio madai yao hayo. Anasema huyu bwana huyu akishia kwamba Uthmani alimwamrisha Marwan bin Hakam na Ziyad bin Samura ambao walikuwa wakimwandikia kwamba anukuu katika msahafu wa Abdullah bin Mas'udi Abdullah bin Mas'udi mambo ambayo kwamba yanawaridhisha wao tu basi, na ayaondoshe mengine ambayo hawaridhishi.
Alobakia atupilie mbali huko. Kwa hivyo Qur'ani haikutimia vile vile. Hiyo ndo itikadi ambayo kwamba iko katika Kishia, na ndiyo bwana wewe, sisi tunaona madhehebu yenu kwamba ni madhehebu ambayo kwamba ito mkono na Mayahudi. Naomba leo tuishie hapa ili baada inshallah darasa zilizobakia labda nitakwenda kama darasa mbili nimalize maudhui hii ili nipate kwenda katika maudhui nyingine. Leo niishie hapa. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.